Karibu mpendwa mtazamaji wa Heri ama HMG, pia vile vile unatupata huko. Karibu tuangazie kitabu cha Adamu, First Book of Adam and Eva, sura ya 26 mpaka sura ya 30. Karibu tuangazie, pia unatupata katika group letu la WhatsApp la HMG Book. Karibu tuangazie sura ama tuanze na sura ya 26 inayosema hivi: utabiri mzuri wa maisha milele na furaha kuanguka kwa usiku. Sura ya 26 mstari wa kwanza. Ndipo Adamu akamchukua Eva, nao wakaanza kurudi kwenye pango la hazina ambapo waliishi. Lakini walipoikaribia na kuiona kutoka kwa umbali, huzuni nzito iliwaangukia Adamu na Eva wanapoangalia. Huzuni hiyo, kumbuke, ilikuja walipoliangalia hilo pango, kwani hawakuzoea kuliona giza. Wao walikuwa full katika bustani ya Edeni. Mstari wa pili, ndipo Adamu akamwambia Eva, tulipokuwa mlimani tulikuwa kufarijiwa na neno la Mungu ambalo lilizungumza nasi, na nuru hiyo ilikuja kutoka mashariki ilionyeshwa juu yetu. Mstari wa tatu, lakini sasa neno la Mungu limefichwa kutoka kwetu, na mwangaza ulionyeshwa juu yetu umebadilika hata kutoweka, na giza huzuni vije juu yetu. Hapa walifika katika pango ambalo lilikuwa na giza, lakini walipokuwa katika mlima wakiongea ama kufarijiwa na neno la Mungu hakukuwa na giza, lakini sasa giza limekuja ili wasionane. Mstari wa 4 sura ya 26, na tunalazimishwa kuingia ndani ya pango hili ambalo ni kama gereza, ambalo giza hutufunika ili tujitenge na kila mmoja, na wewe huwezi kuniona wala siwezi kukuona mimi pia. Mstari wa 5, Adamu alipokwisha kusema maneno haya, walilia na kueneza mikono yao mbele ya Mungu, kwani walikuwa wamejaa huzuni. Mstari wa 6, wakaomba Mungu awaletee jua awaangaze, hivyo giza hilo halingerejea kwao, na kwamba wasingelazimika kwenda chini ya kifuniko hiki cha mwamba. Na walitamani kufa baada ya kuona giza. Kumbuka hapa kwa tafsiri ndogo ni kwamba bustani ya Edeni haikuwa hapa duniani, lakini ile kile, yani kifuniko ambacho walikuwa kikiona, lile wingu, walikuwa hapa ndani, lile wingu. Kwa maana hivyo lile wingu ni utenganisho wetu na bustani ya Edeni. Mstari wa 5, Adamu alipokwisha kusema maneno haya, walilia na kueneza mikono yao mbele ya Mungu, kwani walikuwa wamejaa huzuni. Mstari wa 6, wakaomba Mungu awaletee jua awaangaze, hivyo giza hilo halingerejea kwao, na kwamba wasingelazimika kwenda chini ya kifuniko hiki cha mwamba, na walitamani kufa baada ya kuona giza. Mstari wa 7, ndipo Mungu akamtazama Adamu na Hawa na huzuni yao kubwa, na hata walifanya hivyo kwa moyo wenye bidii, kwa sababu shida zote walizonazo badala ya ustawi wao wa zamani, na kwa sababu ya wote msiba uliowapata katika nchi ya kushangaza. Mstari wa 8, kwa hivyo Mungu hakuwakasirikia wala kuwavumilia kwao, lakini alikuwa na subira na uvumilivu kwao, kama kwa watoto wa yeye aliyokuwa amewaunda. Mungu hapa yani hakuwakasirikia kwa sababu aliwaumba yeye. Mstari wa 9, ndipo neno la Mungu likamjia Adamu na kumwambia, Adamu, kama yule jua ikiwa ningeichukua na kukuletea, siku, masaa, miaka na miezi yote ingekoma, na agano nililofanya na wewe lingefanya kamwe litimie. Hapa akisema angemletea hilo jua, basi agano alilofanya na yeye lisingetimia kwa muda huo. Mstari wa 10, lakini basi ungeondolewa na kukwama katika pigo la milele na haungeokolewa kamwe. Hapa akimwambia angemletea hiyo, basi asingemwokoa tena. Mstari wa 11, ndiyo badala yake huchukua roho yako kwa muda mrefu na utulivu wakati unapoishi usiku na siku mpaka mwisho wa siku na wakati wa agano langu. Mstari wa 12, ndipo nitakuja kukuokoa e Adamu, kwa maana sitaki wewe kuwa na shida. Mstari wa 13, na msipoangalia vitu vizuri vyote ambavyo mmeishi na kwa nini ulitoka kwao, basi ningekuonyesha rehema kwa huruma. Mstari wa 14, lakini siwezi kubadilisha agano ambalo nimelitoa kwa kinywa changu ama kinywani mwangu, la sivyo ningekuwa nikurudishe ndani ya bustani. Hapo Mungu akisema kitu alichokiongea hawezi kamwe kukibadilisha mpaka kitimie, la sivyo basi angemrudisha katika bustani ya Eden. Mstari wa 15, walakini agano litakapotimia, basi nitakuonyesha na kizazi chako cha rehema na kukuleta katika nchi ya furaha, wapi hakuna huzuni au mateso, lakini furaha ya kudumu na shangwe na mwanga usiozidi Na sifa ambazo hazitakoma na bustani nzuri ambayo haitapita kamwe. Hapa Mungu anasema kwamba Adamu avumilie, atamleta sehemu nzuri zaidi siku agano lake ama ahadi yake itakapotimia. Na anasema huko ni kuzuri ambako hakukomi kamwe. Mstari wa 16, Mungu akamwambia Adamu tena, subira na uingie ndani ya pango, giza ambalo uliogopa litakuwa na masaa 12 tu, na itakapomalizika nuru itakuwa. Hapa sasa kimwambia sasa, baada ya giza la muda wote sasa nitakuletea mchana na usiku. Kila kitu kitakuwa ni masaa 12 usiku, masaa 12 mchana ni masaa 12. Ndio maana tunaanza saa 1 mpaka saa 12, saa 12 mpaka saa 12, vivyo hivyo. Mstari wa 17, ndipo Adamu aliposikia maneno haya kutoka kwa Mungu, yeye na Eva waliabudu mbele yake na mioyo yao ilifarijiwa. Walirudi ndani ya pango kwa mazoea yao, wakati machozi yalitoka kwa macho yao, huzuni na maombolezo yalitoka mioyoni mwao, na walitamani roho yao iondoke mwilini mwao. Mstari wa 18, ndipo Adamu na Eva walisimama wakisali hadi giza la usiku liliwatokea wao, na Adamu alifichwa kutoka kwa Eva na yeye kutoka kwake, wote walifichwa. Mstari wa 19, wakaendelea kusimama katika maombi. Sura ya 27, lakini katika sura ya 26 mstari wa 19 anasema walivyofichwa, lakini wakaendelea kusimama katika maombi. Kwa maana hapa tunajifunza kitu kwamba hata kama hufanikiwi, basi maombi ni lazima, yaani usichoke. Sura 27 inaosema hivi: jaribu la pili la Adamu na Eva, shetani huchukua fomu ya taa ya kuwadanganya. Hapa ni kwamba shetani anajifanya sasa yeye ndio nuru ama jua ili kuwadanganya Adamu na Eva. Sura 27 mstari wa kwanza. Shetani huchukua kila jema alipoona jinsi walivyoendelea kusali na jinsi Mungu alizungumza nao na kuwafariji na jinsi alivyokuwa anakubali toleo lao, shetani alifanya mshtuko. Hapa shetani alishangaa, alijua pengine Adamu na Eva walivyomsaliti Mungu ama kuiasi amri ya Mungu, basi pengine Mungu angewakataa, lakini Mungu hakuwaacha na wenyewe hawakumwacha Mungu. Alijua labda pengine wataendelea kumtii shetani, lakini nao hawakumwacha Mungu, na Mungu kila sadaka alikubali. Na shetani alishangazwa Adamu na Eva alipokuwa anaendelea kuomba. Kwa kweli alishangazwa, alijua pengine labda wamemkataa Mungu na Mungu atawakataa, lakini haikuwa hivyo. Mungu aliendelea kusamehe. Shetani alifanya mshtuko. Mstari wa pili, alianza kubadilisha majeshi yake. Mikononi mwake kulikuwa na kung'aa moto na walikuwa kwenye taa kubwa. Hivyo alianza kutumia njia nyingine, yani ya nuru, kwa sababu sasa Mungu si aliletea Adamu na Eva, Mungu yani aliwaletea Adamu na Eva usiku na mchana. Sasa yeye usiku wote ule akanaleta uwe mchana, ili tu Adamu na Eva waendelee kumtii shetani. Mstari wa tatu, kisha akaweka kiti cha enzi karibu na mdomo wa pango, kwa sababu aliweza wasiingie kwa sababu ya sala zao. Naye akaangazia mwanga ndani ya pango hadi pango hilo litangaza juu ya Adamu na Eva, wakati majeshi walianza kuimba nyimbo za kusifu. Hapa sasa shetani alijifanya ndio Mungu, akakaa katika kiti cha enzi, hafu kwa majeshi yake akiimba kama ndio malaika wa Mungu, halafu mwanga uking'aa. Mstari wa 4, na shetani alifanya hivi ili Adamu alipoona nuru anapaswa fikiria ndani yake mwenyewe kuwa ilikuwa taa ya mbinguni na majeshi ya shetani walikuwa malaika, na kwamba Mungu alikuwa amewatuma walinde pango na kumpa mwangaza gizani. Hapa alijifanya kwamba yeye ndiye Mungu na wale ndio wa malaika wa Mungu, na Mungu amekuja na malaika ama amewatuma malaika yani wamwangazie Adamu mwanga ndani ya pango, lakini kumbe sio, ilikuwa ni danganya toto. Shetani alijibadilisha. Mstari wa 5, ili kwamba wakati Adamu alipotoka ndani ya pango na kuwaona, na Adamu na Eva kainama kwa shetani, ndipo angeshinda Adamu na mara ya pili amnyenyekee mbele za Mungu. Hapa shetani alijidai kwamba ni alifanya hivyo ili Adamu aende akampigia magoti shetani kwa mara ya pili mbele za Mungu. Mstari wa 6, kwa hivyo Adamu na Hawa walipoona ile taa kuifanya ilikuwa kweli, waliimarisha mioyo yao, lakini walipokuwa wakitetemeka, Adamu alisema kwa Hawa. Mstari wa 7 alisema nini? Angalia taa hiyo kuu na zile nyimbo nyingi za sifa, na mwenyeji huyu amesimama nje ambaye asiingie ndani ya pango yetu. Kwa nini usifanye hivyo? Wanatuambia wanataka nini? Wametoka wapi? Nini maana ya mwanga huu? Hizo sifa ni kwa nini? Kwa nini zimetumwa kwa hii mahali? Hapa Adamu akijiuliza, sawa, nyimbo za pambio zinaimbwa kwa ajili ya nini?
Mwanga huo umekuja kwa ajili ya nini? Kwa nini huyo mtu amesimama nje ya pango hawezi kuingia ndani? Kwa nini? Wakati hapo Mungu akituma majeshi yake walikuwa wanaingia ndani, lakini hapa Adamu alishtuka. Kwa nini hawaingii ndani hapa? Kwa nini? Mstari wa 8, ikiwa wangetoka kwa Mungu wangekuja ndani ya pango pamoja nasi na wangetuambia kwa nini walitumwa. Hapa Adamu anasema sasa, kama kweli hawa watu wametumwa na Mungu, basi wangeingia ndani ya pango na wangetuambia wametumwa kwa lengo gani. Kwa maana Adamu alizoea kwamba Mungu akituma ujumbe wake ama wajumbe wake walikuwa wanaingia ndani ya pango na kumueleza Adamu kwamba tumetumwa kwa jambo hili na hili. Lakini alishangaa kwa nini hawa hawajaingia ndani? Lakini kweli mwanga unaonekana, wanasifu, lakini kwa nini hawajaingia? Mstari wa 9, ndipo Adamu akasimama akamwomba Mungu kwa moyo unaochoma akasema nini? Mstari wa 10, ewe Mola, je, kuna Mungu mwingine ulimwenguni badala yako? Na walitumwa kututunza, nani angefanya kuja nao? Hapa Adamu alimuuliza Mungu. Sasa tuangalie sasa mchezo, Mungu alijibu vipi? Mstari wa 11, lakini tazama, tunaona majeshi haya ambayo yamesimama mlangoni mwa pango, wako kwenye nuru kubwa, kuimba kwa sauti kubwa, ikiwa ni ya wengine Mungu mwingine kuliko wewe, niambie. Na ikiwa wametumwa na wewe, niambie sababu ambayo umewatuma. Hapa Adamu anasema hawa watu wanaimba, wanatoa nuru, je, umewatuma wewe? Basi kama umewatuma wewe, basi niambie umewatuma kwa lengo gani? Niambie umewatuma kwa lengo gani? Twende sasa na huu mstari wa 12. Baada ya Adamu kusema hivi, malaika kutoka kwa Mungu akamtokea ndani ya pango, ambaye alimwambia, ewe Adamu, usiogope, huyu ni shetani na wake majeshi, anataka kukudanganya kama alivyokudanganya hapo mwanzoni. Kwa mara ya kwanza alikuwa amejificha katika nyoka, lakini wakati huu amekuja kwako kwa mfano wa malaika wa nuru, ili kwamba wewe ukamsujudu, ili aweze kukufanya wewe mtumwa mbele za Mungu. Hapa sasa malaika aliongea mengi. Mstari wa 13, kisha malaika akatoka kwa Adamu na akamshika shetani kwenye ufunguzi wa pango na kumvua usaliti aliyokuwa kizani na kumleta katika hali yake ya kutisha kwa Adamu na Hawa ambao walimuogopa wakati walipomuona. Hapa malaika yule aliyetumwa na Mungu akamshika shetani akamvua kila kitu. Sasa alivyoanza kutisha, Adamu na Eva walivyomuona akamuogopa. Mstari wa 14, malaika akamwambia Adamu, njia hii mbaya imekuwa ya milele, kwani Mungu alimfanya anguke kutoka mbinguni, hangeweza kuja karibu na wewe ndani yake. Kwa hivyo akajigeuza kuwa malaika wa nuru. Hapa akisema kwamba asingeweza kuingia ndani ya pango, hivyo alitumia mbinu ya kujigeuza. Mstari wa 15, kisha malaika akamwondoa shetani na majeshi yake kutoka kwa Adamu na Hawa na akamwambia, usiogope, Mungu aliyekuumba atakutia nguvu. Akamwambia Adamu kwamba Mungu aliyekuumba atakutia nguvu. Mstari wa 16, malaika akawaacha Adamu na Eva. Mstari wa 17, lakini Adamu na Eva walibaki wamesimama kwenye pango, hakuna faraja iliyokuja kwao, wakagawanyika katika mawazo yao. Mstari wa 18, ilipofika asubuhi waliomba, kisha wakatoka kwenda kutafuta bustani, kwa maana mioyo yao ilikuwa kuelekea hilo, na hawakuweza kupata faraja kwa kuachana nayo. Hapa yani baada ya kutokea na mambo hayo mengi walikumbwa na mawazo, lakini wakasema ngoja basi tukaitafute bustani ya Edeni. Sura ya 28, Ibilisi anajifanya kuongoza Adamu na Eva kwenye maji ya kuoga. Mstari wa kwanza sura 28. Lakini ujanja wa shetani alipowaona ya kwamba walikuwa wakienda kwa bustani, akawakusanya wenyeji wake, akaonekana kwenye wingu nia kuwadanganya. Hapa yani shetani aliwaona Adamu na Eva wakielekea huko kutafuta bustani Edeni na kwenye wakaoge, basi shetani akawatokea tena. Hapa akawatokea katika mawingu, yani akitaka kuwaongoza. Ilikuwaje? Mstari wa pili, lakini Adamu na Hawa walipomuona walizani malaika wa Mungu, walikuja kuwafariji kuhusu kuondoka kwa bustani au kuwarudisha tena ndani yake. Mstari wa 3, ndipo Adamu akainua mikono yake mbele za Mungu akamsihi Mungu awaelewe anachotaka. Mstari wa 4, ndipo shetani aliye anachukia kila mema akamwambia Adamu, ewe Adamu, mimi ni malaika wa Mungu mkuu, na tazama majeshi yanayonizunguka. Mstari wa 5, Mungu ametutuma kukuchukua na kukuleta kwenye mpaka wa shamba wa kaskazini, pwani ya bahari safi, na kuoga wewe na Eva ndani yake, na kukuinua kwa furaha yako ya zamani kwamba utarudi tena kwa shamba. Hapa shetani akajifanya malaika akisema, nimetumwa na Mungu nikupeleke katika bustani ya Edeni na ili nikurudishe tena katika shamba hilo la bustani ya Edeni.
Mstari wa 6, maneno haya yalizama moyoni mwa Adamu na Eva baada ya kuambiwa hivyo na Shetani, yani yale maneno yaliyoingia. Mstari wa 7, walakini Mungu alimnyima Adamu neno lake kutoka kwa Adamu. Yani hapa Mungu yani pale Adamu alipokuwa akiambiwa na Shetani maneno hayo, Mungu alimpima Adamu, hakumwambia lolote lile, alikaa kimya. Alimpima Adamu, je, ataamini? Na hakumfanya aelewe mara moja, lakini walingojea kuona nguvu zake, ikiwa atashindwa kama vile Eva alivyokuwa wakati wa bustani, au kama atashinda. Yani hapa Mungu alimpima Adamu. Sasa Eva alishindwa katika bustani alipokula lile tunda na kukulisha wewe. Je, Adamu wewe na wewe utashindwa kama alivyoshindwa Eva? Akampima. Mstari wa 8, ndipo Shetani akapiga simu kwa Adamu na Hawa akasema, tazama tunaenda kwa bahari ya maji, na wakaanza kwenda. Mstari wa 9, ndipo Adamu na Eva walifuata kwa umbali kidogo, yani walikuwa nyuma nyuma kidogo. Mstari wa 10, lakini walipofika mlima kaskazini mwa bustani, mlima mrefu sana bila hatua yoyote juu yake, Ibilisi alitokea karibu na Adamu na Eva na akawafanya waende juu kwa ukweli na sio katika maono, akitamani kama alivyofanya awatupe chini na kuwaua na kufuta jina lao duniani ili dunia hii ibaki kwake na majeshi yake peke yake. Hapa akiwavutia kasi ili awaue. Sura ya 29. Mungu anamwambia Adamu kusudi la Ibilisi. Mstari wa kwanza. Lakini Mungu mwenye rehema alipoona kwamba shetani alitamani kumuua Adamu na akaona kwamba Adamu alikuwa mpole na hana ujanja, Mungu alizungumza naye shetani kwa sauti kuu na akamlaani. Mstari wa pili. Ndipo yeye na majeshi yake wakakimbia, na Adamu na Eva walibaki wamesimama juu ya Bwana juu ya mlima. Kutoka hapo waliona chini yao ulimwengu wote juu ambao walikuwa, lakini hawakuona mwenyeji wakati huo. Baada ya muda walikuwa nao. Mstari wa 3, walilia Adamu na Hawa mbele ya Mungu na waliomba msamaha. Mstari wa 4, ndipo neno likatoka kwa Mungu kwa Adamu na kumwambia, jua wewe naelewa juu ya shetani huyu kwamba anatafuta kukudanganya wewe na wako kizazi baada yako. Mstari wa 5, Adamu alilia mbele za Bwana Mungu akaomba na kumwombea kumpa kitu kutoka kwa bustani kama ishara kwake ambayo itakuwa faraja. Hapa Adamu alimwambia Mungu ampe hata zawadi hiyo ishara kwake. Mstari wa 6, ndipo Mungu akafikiria wazo la Adamu na akamtuma malaika Michael hadi sasa kama bahari ambayo inafikia India kuchukua kutoka huko viboko vya dhahabu na kuleta kwa Adamu. Mstari wa 7, Mungu alifanya hivi kwa hekima yake ili viboko vya dhahabu viwe na Adamu ndani ya pango. Wanapaswa kuangaza taa usiku karibu naye na kumaliza hofu yake ya giza. Hapa alimtumia ni kama taa kumpa zawadi ya taa. Mstari wa 8, kisha malaika Michael akashuka kwa agizo la Mungu akachukua viboko vya dhahabu kama Mungu alivyokuwa amemwagiza na kuwaleta kwa Mungu. Sura ya 30 na sura ya mwisho. Adamu hupokea vitu vya kwanza vya ulimwengu. Mstari wa kwanza. Baada ya mambo haya Mungu alimwagiza malaika Gabrieli ashuke kwa bustani, ukamwambie kerubi aliyeitunza, tazama Mungu ameamuru niingie ndani ya bustani na kuchukua kutoka kwayo uvumba wa manukato unikampe Adamu, ama nikampe Adamu. Hapa katika bustani ya Edeni ilikuwa ikilindwa na kerubi, hivyo Mungu alimtuma Gabriel akachukua ule uvumba wa manukato akampe Adamu. Alimwomba kerubi aingie. Mstari wa pili, ndipo malaika Gabriel akashuka kwa agizo la Mungu kwa bustani na akamwambia kerubi kama vile Mungu alikuwa amemwamuru. Mstari wa 3, basi kerubi akasema vema, na Gabriel akaingia na kuchukua uvumba. Mstari wa 4, ndipo Mungu akamwagiza malaika wake Rafaeli ashuke bustani na zungumza na kerubi juu ya manemane kumpa Adamu. Mstari wa 5, ndipo malaika Rafaeli akashuka na kumwambia huyo kerubi kama vile Mungu alikuwa na akaamuru, na kerubi akasema vema. Kisha Rafaeli akaingia na alichukua manemane. Mstari wa 6, vijiti vya dhahabu vilikuwa kutoka bahari ya Hindi ambapo kuna vitu vya thamani na mawe. Uvumba ulikuwa kutoka mpaka wa mashariki wa bustani na manemane kutoka mpaka wa magharibi, kutoka ambapo uchungu ulitokea juu ya Adamu. Mstari wa 7, na malaika walileta vitu hivi kwa Mungu kwa mti wa uzima ndani ya bustani. Hivyo vitu vilitoka katika mti wa uzima wa bustani. Mstari wa 8, ndipo Mungu akawaambia malaika, vitoe katika chemchemi ya maji, basi wachukue na unyunyize maji yao juu ya Adamu na Hawa, kwamba wawe walifarijika kidogo katika huzuni yao, na uwape Adamu na Eva. Hapa akiwaambia wanyunyuzie ili wafarijike kutokana na huzuni yao ya kuondolewa katika bustani na majaribu mengi ya shetani. Mstari wa 9, Na wale malaika wakafanya kama Mungu alikuwa amewaamuru, nao wakawapa wote vitu kwa Adamu na Hawa juu ya mlima ambao shetani alikuwa nao akawateka alipotaka kuwamaliza. Yaani waliwapelekea vile vitu katika sehemu ya mlima ambapo shetani alikuwa amewateka. Mstari wa 10, ndipo Adamu alipoona vijiti vya dhahabu, uvumba na manemane, alifurahi sana na kulia, kwa sababu alifikiri ya kwamba dhahabu ilikuwa ishara ya ufalme kutoka kwa mahali alipokuja, kwamba uvumba ulikuwa ishara ya mwangaza mkali ambao umechukuliwa kutoka kwake, na kwamba manemane alikuwa ishara ya huzuni aliyokuwa nayo. Hiki ni kitabu cha Adamu na Eva, ama The First Book of Adam and Eva, sura ya 26 mpaka ya 30 ndani ya HMG. Usikose makala ijayo ya kitabu cha Adamu na Eva.
Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.